Ndiyo, Feisal nishapata wasaa kuongea naye au kujapo kupata picha ya pamoja, ndio nishai kupata.
Mathalani ikatokea labda kwa sasa kwa kukutana naye utamuuliza nini kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea?
Na kiukweli siwezi kuongea naye chochote kuhusu hili jambo kwa kweli. Naona kwamba ni kama jambo ambalo liko private sana. Ni jambo lake binafsi. Kwa hiyo siwezi kuongea naye chochote. Yaani hata nikutana naye sasa hivi hapa au hata itokee nimemuona sasa hivi au hata kesho, tasalimiana kwa sababu hivyo tamsalimia kama mchezaji wangu na yeye atanisalimia mimi kama rafiki au shabiki hivyo. Basi nje ya salamu au kama kutakuwa na kingine cha kuongea basi, lakini kwenye swala lake la huu sijui usajili nini nini, kiukweli siwezi kumuuliza.
Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kama tunafahamu kwamba mpaka sasa sakata ambalo limeshika vichwa vingi sana vya habari ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Feisal Salum. Yapo maneno mengi ambayo yamezungumzwa. Wapo watu ambao wanasema kwamba Feisal mpaka sasa sio tena mchezaji wa Yanga. Wapo watu ambao wanasema kwamba Feisal amevunja mkataba anaelekea Azam, na kuna watu wengine wanasema kwamba Feisal hajulikani alipo. Tunachokifanya kwamba ni kutafuta watu ambao ni wapenzi wa Yanga ama washabiki wa Yanga, tujaribu kuzungumza nao kuhusiana na kile kitu ambacho wao wanakiamini na kuhusiana na sakata zima la Feisal Salum, wao wanajionaje? Mbele yako ni moja ya washabiki ama wanachama wa klabu ya Yanga, Tris wa Yanga anafahamika hivyo. Kama ukiwa ni mtu wa michezo, bila shaka utakuwa unamjua. Mambo kama kawa.
Poa kama kawa.
Kwanza wewe, taarifa ya Feisal Salum kwa mara ya kwanza unaisikia ama pale uliposikia kwamba Feisal amewaga washabiki wa Yanga, wewe ulijisikiaje?
Taarifa ya Feisal Salum kiukweli ilinishtua kwa sababu nakumbuka ya usiku nilikuwa tu nimelala, obviously kwamba asubuhi ni kwamba zilitapakaa sana habari zile, but kwa upande wangu nilizichukulia tu kama uzushi, lakini nilikuja kushtushwa zaidi na nikaliona kwamba hili jambo ni serious baada ya ule waraka ambao Feisal Salum mwenyewe aliposti katika Instagram page yake, nikasema wow, this issue kumbe ni serious like this. Kwa kwamba baada ya kuona mwenyewe amethibitisha, naona kidogo ndo nikaanza kupata picha kwamba hii issue sasa inaelekea kwenye ukweli na hii swala sio rumors kwamba ni watu tu wanazusha kwa sababu dirisha la usajili limefunguliwa, but hiki kitu ni cha kweli. Ndo nilipokuja kuamini kwamba hii issue ipo. Yes.
Lakini komenti za mashabiki na wapenzi wa Yanga, kila mtu amekuwa na comment design yake. Baada ya kusikia Feisal ameondoka, wengi wanasema kwamba pengo kubwa sana Yanga litatukuta, na wengine wamesema bora aende. Na wanaosema bora aende nahisi ni mara baada ya Azam kucheza na Yanga, mwisho wa siku Yanga ikashinda, unaona Feisal wa nini tukiwa tuna Aziz Ki. Kwako kama shabiki wa Yanga unasemaje wewe, aende ama tunamhitaji?
Kwangu mimi naweza kusema Feisal ni mchezaji na bado anahitajika na Young Africans. Na kiukweli tusio wanafiki, hakuna shabiki wa Yanga ambaye hakuumizwa na swala la Fei kuondoka. Shabiki huyo hayupo. Labda kama awe na bifu zake na Fei binafsi, lakini shabiki yoyote wa Yanga asilimia 100 kila mtu ameumizwa na lile tukio. Na hawa wanaosema aende hatumuhitaji ilikuja kutokea baada ya Yanga kupata ushindi dhidi ya Azam. Lakini nakwambia kwamba laiti kama ile siku Yanga ingefungwa ama ingetoka sare na Azam, hao wote wanaosema Feisal aende usingewaona. Ni kweli.
Lakini Yanga inasemekana na kikosi kipana, lakini hivyo pia naona kama Feisal wanamng'ang'ania hivi. Unahisi inakuwaje mpaka yote yanatokea?
Sisi mashabiki hatuwezi kumng'ang'ania, hilo swala ni la kiuongozi zaidi. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kusema aende, hata kama tukisema tupige kelele aende, lakini uongozi ukiamua abaki atabaki. Sisi hatulipi mishahara. Mwisho wa siku inabaki ni kwa viongozi wao wenyewe ndio wataamua abaki au aende. Kwa hiyo hilo ni swala la kiuongozi zaidi.
Kwako wewe aende ama abaki?
Kwangu mimi Feisal kokote atakapokuwepo mimi nipo. Ila haimaanishi kwamba nitahama timu, ila nitamsupport pale atakapohitaji support yangu kwa sababu ni mchezaji mzuri. Haimaanishi kwamba labda akiwa timu nyingine kwamba siwezi kumsifia. Mimi naongeaga mchezaji akiwa mzuri hata awe wapi, hata kama akichezea kwa watani zangu wa jadi, kama ni mchezaji mzuri mimi nitaongea na nitamsupport, nitasema mchezaji ni mzuri, siwezi kumbeza kisa achezee Yanga. Mfano mzuri Aishi Manula. Aishi Manula ni kipa mzuri sana na mfano mzuri sana wa kuigwa na ni mzawa bora sana. Japo anachezea upande wa pili, mimi sio shabiki wa Simba, lakini Aishi Manula ni mojawapo wa golikipa mzuri mzawa Tanzania na ninamkubali. Kwa hiyo Feisal Salum kokote atakapokuwepo, haijalishi iwe ni Azam, haijalishi iwe ni Simba, haijalishi iwe ni Young Africans, Feisal Salum kwangu atabaki kuwa mchezaji mzuri kwa namba yake. Yaani ukiniambia namba anaocheza Feisal Salum ni mchezaji gani mwingine, atabaki ni yeye tu, haijalishi atacheza timu gani, ila kwenye namba hiyo anaimudu vizuri sana. Ndio.
Lakini kitendo cha Feisal Salum kuondoka Yanga unahisi kwako imekaje? Ni sahihi ama si sahihi?
Unajua kwamba hakuna kinachodumu milele, hata kama Ingefika 2024 kama iliandikwa mtu aondoke ataondoka tu. Hakuna ambacho kitadumu milele, ndio maana kuna mikataba. Ile sio ndoa brother, sio ndoa ya Kikristo kwamba ukipaka kifo kiwatenganisha. Hapana, ile ni kazi kama kazi nyingine. Utafanya kazi leo hapa, kesho utakuja. Hata yeye mwenyewe nadhani kwenye kuaga kwake ameelezea kuna maisha baada ya Yanga, na hilo iko kitu kilikuwa lazima kitatokea tu, kwa sababu hata kama ingefika 2024 akitaka kuondoka au akipata sehemu ya kwenda lazima ataenda tu. Kwa hiyo kuna maisha baada ya Yanga, hilo ni jambo ambalo tulibidi sisi tulijue na tulizoee. Sawa sawa kama ilivyokuwa unbeaten. Tulikuwa tuna unbeaten ya kipindi kirefu sana, lakini lazima kwamba ilikuwa inaendelea, lakini kujua kwamba itatokea tu siku itakuja tutafungwa. Ndivyo ilivyo kwa Feisal Salum. Kuna maisha baada ya Yanga. Yule hawezi kuchezea Yanga mpaka mwisho wa maisha yake. So kweli ile sio ndoa ya Kikristo
Feisal amefanyia makubwa sana Yanga.
sana. Ninamshukuru sana, yani ndio maana nisiwe mchoyo wa fadhila, kwa sababu ukimwongelea Feisal Salum ukisema umkashi vibaya aende aende kidogo, naona utakuwa unamkosea, kwa sababu Feisal Salum anastahili shukrani badala ya kumbeza kwamba aondoke nini kwa maneno ya kashfa. Kipindi ambacho kuna furaha ambazo zilitokana na yeye. Tuiongelee gemu ya kwanza, mzunguko wa kwanza ya Yanga na Azam. Pasipo Feisal Salum tungekuwa tumetoka tumefungwa ile game. Hizo 49 wala tusingezifikisha, ingeisha mapema mno. Ukiongelea gemu ya Mwanza dhidi ya watani wetu wa jadi, yeye ndio atufanya tutoke kifua mbele, eh? Kwa hiyo huwezi, gemu ni nyingi. Gemu ya juzi ile anafunga goli dakika za mwishoni ambapo kila mtu alikuwa ashanyoosha mikono, hii ni sare. Kwa hiyo Feisal Salum ameifanyia mengi sana Yanga. Ukiachilia mbali kuifungia magoli, fikiria Feisal Salum tumetoka naye wapi? Fei alikuwepo kipindi kile Yanga ya bakuli tunaiita, ambacho wachezaji wengi sana walikimbia Yanga kwa kuwa ilikuwa haina pesa. Lakini Feisal aliweza kuivumilia mpaka Yanga inanyanyuka, yupo nayo mpaka leo hii. Kwa hiyo kwenye swala la shukrani mimi naweza nikawa wa kwanza sana kumshukuru licha ya kumbeza kwamba anaondoka ama anabaki. Mimi nitamshukuru popote atakapokuwepo kwa sababu ametuheshimisha na ametuvumilia sisi kama wanayanga. Kipindi hiko mishahara ilikuwa ya shida, ya tabu, lakini alibaki. Kwa hiyo Feisal Salum wa mchango mkubwa sana, namshukuru. Mimi kama Tris naweza kusema asante Feisal.
Wewe kama Tris unaweza kusema asante Feisal. Yanga bila Feisal unaiona wapi?
Unajua kwamba Yanga ni timu kubwa, ina kikosi kipana, na namba anaocheza Feisal hakuwa peke yake. Pia kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana. Nadhani hata nyewe wenyewe mlikuwa mashahidi kwamba pana kipindi ambacho watu walikuwa wanasema kwamba Azizi na Fei wasichezeshwe muda mmoja, sijui nini. Kwa hiyo chochote kinawezekana, Yanga bila Feisal inawezekana, kwa sababu tunapoiongelea Yanga haimaanishi kwamba michezo yote iliyoshinda Yanga kwamba Feisal alicheza. Hapana. Kwa hiyo Yanga bila Feisal inawezekana kwa sababu Yanga ni timu kubwa na hata yeye pia bila Yanga anawezekana. Si lazima acheze Yanga ndo aonyeshe kipaji. Kama kipaji kipo kipo tu, na kama timu ipo ipo tu. Yes.
Sawa, siku mbili zilimepita tangu viongozi wa matawi tofauti waweze kuweka kikao pale kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, na azimio kubwa ilikuwa ni kuzungumza kuhusiana na Feisal, na kubwa zaidi walisema haya yote yanatokea Feisal, bila shaka kutakuwa na nyuma kutakuwa na mtu, na kama huyo mtu atakuwa ni fulani ama ni Azam, bila shaka watakwenda kugomea bidhaa zao. Tuashumu sasa wewe ni miongoni mwa kwenye kundi la watu ama wale viongozi, na wewe ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekubali kugomea bidhaa za Azam kisa Feisal.
Hapana, siwezi kabisa kuwa pamoja nao kwa sababu sitaki kuwakashifu vibaya na waheshimu ni wazee kama ulivyotanguliza na wakubwa wangu. Lakini kidogo walikosea, naweza nikawarekebisha kwa sababu unaposema ugomee bidhaa za Azam unakuwa unakosea, kwa sababu ile ni Azam Football Club na hii huku ni Azam Company. Ni vitu vile tofauti. Mkataba walioingia Yanga na Azam ni tofauti na timu ya Azam. Kwa hiyo mkataba wa Yanga na Azam hauhusiani chochote na timu ya Azam. Unakuwa unawaonea, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani huwezi ukagomea. Sasa tutagomea wangapi? Na maana tufungue vingamuzi kama ni vya Azam vyote kisa ni Fei kaondoka. Mimi naona hawako sawa. Hatuwezi kugomea sisi eti tusitumie bidhaa za Azam eti kisa Fei yuko Azam. So kweli. Kwa sababu kabla ya hapo mbona tunatumia na kisa au kwamba tunatumia kisa tupo nao kwenye mkataba? Hapana, sio kweli. Kwa hiyo kauli yao mimi kikweli naipinga kwa asilimia zote, watanisamehe. Siwezi kwamba eti Fei aende Azam mimi ndo nigome, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Azam Fei kwenda Azam kwako ni sahihi?
Ni sahihi, sawa.
Ni sahihi, mimi namtakia kila laheri, kama anakwenda, kama haendi, vyovyote mimi nitayapokea matokeo yoyote yale, niko sawa.
Watu wanasema Fei kiwango chake ni cha kwenda nje na si kubaki ndani.
Sasa unajua kwamba sawa ni kiwango cha nje. Sasa kama bado haijatokea fursa ya nje afanyaje? Itakapotokea ataenda. Kwani wangapi wanaenda nje wakiwa umri ushaenda? Kwa hiyo bado nafasi yake itatokea, ataenda, atacheza, kuna anayejua. Ila kwa sasa kama timu ya Tanzania imeonyesha lengo la kumhitaji na yeye mwenyewe ameridhia, sio ni tatizo, kwa sababu ni matakwa yake mwenyewe binafsi. Kama yeye mwenyewe ameridhia na nafsi yake.
Kaenda Azam, unahisi kiwango chake kinaenda kupanda zaidi, kinakwenda ku maintain kuwa kati, kuwa sawa kama sasa, kinakwenda kushuka?
Hilo swali gumu sasa, hilo swala la kiutabiri sijui, hilo tumwachie Allah mwenyewe ndo anajua kwamba kule kiwango kitaongezeka, kitashuka ama kitakuwa kawaida hayo, kwa sababu kule kuna walimu tofauti, kuna coaching tofauti, kila kitu tofauti. Huwezi jua jinsi Feisal alivyokuwa anachezeshwa na Nabi tofauti na kule kocha atakayemkuta. Kwa kiwango chake kitategemea na huko atakapokuwepo. Ndio.
Umekuwa ni mtu ambaye unashabikia sana Yanga. Umeshawahi kupata wasaa labda kupiga picha na Feisal au kuongea naye lolote?
Ndio, Feisal nishapata wasaa kuongea naye au kujapo kupata picha ya pamoja, ndio. Nishawahi kupata.
Mathalani ikatokea labda kwa sasa kwa kukutana naye, utamuuliza nini kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea?
Na kweli siwezi kuongea naye chochote kuhusu hili jambo kwa kweli. Naona kwamba ni kama jambo ambalo liko private sana. Ni jambo lake binafsi. Kwa hiyo siwezi kuongea naye chochote. Yaani hata nikutane naye sasa hivi hapa au hata itokee nimemuona sasa hivi au hata kesho, tasalimiana kwa sababu hivyo tamsalimia kama mchezaji wangu na yeye atanisalimia mimi kama rafiki au shabiki hivyo. Basi nje ya salamu au kama kutakuwa na kingine cha kuongea basi, lakini kwenye swala lake la huu sijui usajili nini nini, kiukweli siwezi kumuuliza.
Wewe shabiki wa Yanga huwezi kumpa pole, labda pole kwa sasa, labda una mambo fulani yanakutinga, ama hongera kwa uamuzi ambao umeuchukua, huna lolote ambalo unaweza kumwambia?
Unajua nikisema nimpe pole naweza nikakosea, kwa sababu unapompa pole mtu ni kwamba labda jambo linamuumiza. Umenielewa? Lakini sasa sijui kwamba hili jambo hili linamuumiza ama nalifurahia. Kwa hiyo ndio maana sitotaka kuliongelea lolote kuhusu swala la usajili na Feisal Salum, hata nimuone sasa hivi au hata nipo, yani hata kama ni na namba yake nimpigie hello Feisal, siwezi kuongea naye chochote. Yani zaidi tu nitamsalimia hivyo, tutaongea story nyingine, but kwenye maswala yake hayo mimi naona unaweza ukampa pole, kumbe anafurahi. Umeona? Anafurahia labda hivi mambo yanavyoendelea, anasema alhamdulillah, hili jambo liishe niende zangu Azam, au hili jambo liishe nirudi Yanga nicheze. Kwa hiyo siwezi kumpa pole wala siwezi kumpa hongera kwa sababu sijui nafsini mwake ana hali gani.
Lakini unahisi atakuwa anafurahia ama anachukia?
Siwezi kuhisi kwa kweli, hapana. Siwezi, sijui kama yeye ana furaha ama ana huzuni, hapo sijui. Ndio.
Anyway, kesho mnakwenda kucheza mchezo wenu wa mwisho kabla ya kuelekea kwenye ligi ya Mapinduzi. Mpaka sasa mpo kileleni kwenye ligi ya NBC. Mnatazama wapi ligi? Mnakwenda kuchukua kwa mara nyingine ama ndo mvuke wa gesi muda wote mnaweza mkashuka?
Kwenye League NBC Premier League kwamba sisi tusichukue. Sasa atachukua nani? Hao Azam wenyewe juzi washanyoosha mikono au kusikia washatupa sema sisi basi mbio za ubingwa basi. Hao wenzetu na si hao wanaocheza leo. Haya wache wajikongoje, lakini kwa sasa hivi sema mpira una mambo mengi, ila kwa tafsiri ya haraka haraka sijaona mpinzani kamili wa kumshusha Yanga pale alipo kwa sasa hivi. Ndio, sababu tunaendelea vizuri na kesho inshallah tunaenda kuendelea pale tulipoishia. Sasa hivi tulikuwa tunagawa dozi ya tatu tatu. Asubuhi, mchana, jioni. Kwa kule inaenda kuendelea.
Kesho mnahisi mnaenda kushinda goli ngapi?
Simu leo mechi ya kwanza tulitoka nao 3-0. Kwa hapo nahisi zinaweza kuongezeka.
Mathalan ikatokea kile kipigo kama cha EF ikawakuta, utajisikiaje?
Kwa hiyo umeamua kunikumbusha ambao nilishasahau.
No, mpira unadunda, lolote inaweza ikatokea lakini.
Basi sisi hatuamini katika hilo. Kama ulidunda ulidunda mara moja nao Ihefu. Tukutane nao January, atatuelezea zile goli mbili walizipataje.
Kombe la Mapinduzi naenda kuchukua.
Sisi sio binafsi, sisi kombe la Mapinduzi likija sawa, ila sisi sio imu yetu kubwa sana, ila likija alhamdulillah tutalichukua.
Tumalize na hii ya mwisho. Kumekuwa na baadhi ya watu wanamposti sana Luis Miquissone kwa kusema kwamba yupo njiani kuelekea kwenye kwa wananchi wana Yanga. Kwako imekaje? Unaamini na wewe unaweza kutuaminisha kwamba ni kweli wananchi tuamini kwa kitu kipo, au ndo maneno maneno tu ya kila mtu, kila mvutia ngoma mvutia kwake?
Nikisema jamani niwaaminishe nitakuwa muongo. Mwisho siku nije kukabwa nimesikia wapi? Hapana. Yaani tuseme ukweli, ili dirisha la usajili mpaka lifungwe, mashabiki tutakuwa tumechoka. Yaani tutakuwa tumechoka mno. Kila unapoamka neno jipya linaibuka. Kwa hiyo mimi siwezi kusema anakuja ama haji, sababu kila mtu anahangaika jinsi gani ya kumpampu mwenzi yao. Wengine wenzetu wamekaa kimya, wanasajili watu walionyoa vipala kuficha mvi. Kwa sisi, kwa sababu hawana majabu. Kwa sisi yani tunaweza tukawapa pressure afu isiwe kweli wala nini, ila huku akisikia ndo wanaanza kutafuta wazee wao wale, na wao wanatambulisha haraka haraka, kumbe wenzao wala. Ila kwa kikosi changu, kwa ninavyokiona kiko vizuri. Kama ni maboresho yanahitajika madogo madogo tu, kwa sababu tunaenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama itafanyika si mbaya, ila kwenye swala la Miquissone akija sio mchezaji mbaya, tutampokea. Mchezaji mzuri sana, na hata akiingia kwenye mfumo he's a good player, na muamini pia. Miquissone si mchezaji mbaya, ndio.
Neno la mwisho kwa washabiki na wapenzi wa Yanga ambao wanasema Feisal wa nini aende bwana, tuna Aziz Ki pale.
Kuna kauli moja inasema usiache mbachao kwa msala upitao. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba kuna kauli moja inasema pia usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana au ukiwa na furaha sana. Sasa sidhani kama wale waliokuwa wanasema Feisal aende, na hisi zile zilikuwa ni hasira zilizokithiri ama ni furaha iliyopitiliza. Kwa hiyo Feisal hata kama ametukosea, hakuna haja ya kumbeza, tumshukuru tu kwa aliyotufanyia, inatosha. Kama nilivyotangulia kusema, hakuna kinachodumu milele. Kama atarudi tutampokea, ni mtoto wetu, akaribia nyumbani, akimaliza mkataba wake pia tutamwaga kwa amani. Lakini kauli za kumbeza Feisal Salum kwa kweli, mashabiki wenzangu, zisitawale.
Yes bwana, hiyo ni ilikuwa exclusive interview na Tris wa Yanga. Kama uliweza kumsikia amezungumza mengi na kubwa zaidi kuhusiana na Feisal Salum. Yapo maneno mengi ambayo anazungumza kuhusiana na Feisal. Wapo watu ambao wanasema kwamba bora aende wa nini, wengine wakasema kwamba bado tunamhitaji, ni mchezaji wetu. Na yeye ameongea kwake kuhusiana na kile kitu ambacho anakiamini. Kama unahisi kwamba aliyoyaongea ni sahihi, angusha comment yako hapo tuambie bwana, umepatia hilo uliloongea lipo sahihi. Ila kama amekosea, usiache kumpinga kwenye comment. Angusha comment yako, mwambie kwamba hicho ulichokisema haupo sahihi. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.